Mambo vipi? Karibu sana kwenye podcast hii leo, na mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga, na leo nilishiriki kwenye ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa chama cha CHAUMMA, chama cha ukombozi wa umma kwa kifupi CHAUMMA. Nilifika pale kwa sababu nilitaka kupata observations mbili tatu kuhusiana na kampeni zinazoendelea kuelekea tarehe 29 mwezi wa 10 kwenye uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nilifika pale na kuna mambo niliyaona, na bila kupoteza muda nataka nikuelezee mambo matano ambayo nimeyaona leo kwenye kampeni za uchaguzi wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA pale Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam. Jambo la kwanza, CHAUMMA wamejitahidi kupata watu kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Nimeona pale kuna costa zimetoka sijui Segerea, zimetoka sijui Kimara, zimetoka wapi. Kwa hiyo wanachama wao kutoka maeneo tofauti walifanikiwa kuja, lakini walipata idadi ndogo ya watu walioshiriki mkutano wao wa ufunguzi. Of course, yani hii inalisema with confidence kabisa kwamba ukiangalia mikutano yao waliokuwa wanafanya ile ya mikutano yao mikuu ule waliofanya pale Ubungo Plaza na mingine walikuwa wanaendelea, watu walionekana kuwa wengi zaidi, lakini tulitegemea, mimi binafsi nilitegemea kutokana na vibe ile, kutokana na vibe ya wanachama wa Chadema wale waliohamia CHAUMMA na wanachama vya mingine kuhamia CHAUMMA, kutokana na walivyokuwa wakizungumzwa, nilitegemea tungepata watu wengi zaidi ya wale, tungepata nyomi kubwa, yani Biafra pangeweza kuwa hapatoshi, lakini gaps zilikuwa ni nyingi. Nakumbuka uwanja wa Biafra sasa hivi umegewa katikati pale, kwingine kunaendelea na ujenzi ule, upande huku ndo uko wazi, lakini still bado hawakuweza kujaza. Kwa idadi ya watu CHAUMMA mmewaangusha viongozi wenu, ingawa mmetoka, lakini mmewaangusha viongozi wenu. Tulichotegemea sicho tulichokiona. Jambo la pili, brand aliyoamua kuja nayo mgombea urais wa CHAUMMA ndugu Salum Mwalimu ameamua kuja na brand yake ya rais wa Masela. Hicho kitu nimekipenda kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwa Tanzania vijana ni wengi, kundi la vijana ni wengi kuliko makundi mengine yote. Kwa alivyokuja kwa rais wa Masela, maana yake amejishusha kwa vijana na amejishusha kwa vijana ambao wana hali ya chini. Kwa hiyo hapo nafikiri alifanya homework yake na CHAUMMA alifanya homework yao vizuri. Kwa hiyo ameamua kujibrandi hivyo. Unajua ukienda kwenye uchaguzi afu kama kujibrandi kwa namna fulani, basi inaweza ikakusaidia kuongeza kura. Kwa hiyo kuja na brandi ya rais wa Masela, maana yake moja kwa moja ametarget kundi la vijana. Kwa hiyo hapa sina neno napo, salute kwa Salum Mwalimu. Jambo la tatu, sera zilizozungumzwa kwenye mkutano. Sera nyingi ambazo zinazungumzwa pale ni kama wanajibu sera za Chama cha Mapinduzi. Yaani CHAUMMA hawajaja na sera mbadala. Nilitegemea nisisikie Chama cha Mapinduzi kwenye mkutano wao. Hata kama nikisikia Chama cha Mapinduzi basi iwe kwa sera tofauti, kwamba Chama cha Mapinduzi hawajafanya, sisi tutafanya. Lakini CHAUMMA wamekuja kujibu sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, wamezungumzia swala la kutoa maiti bure kwenye mahospitali yetu. Wakaongezea nyama hapo, lakini ukizungumzia sera ya kutoa maiti bure ni sera ambayo imezungumzwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilitegemea wangekuja na sera nyingine tofauti na hiyo. Umeona? Kwa hiyo wote, kwa mgombea urais na mgombea wa makamu, wote wamezungumza hizo sera za tofauti. Kwa mfano pia wamekuja na sera ya goli la mama. Wakasema wao hawatanunua goli bali watadhamini timu nzima. Lakini tayari sera ya goli la mama ipo. Umeona? Kwa nilitegemea wangekuja na sera nyingine mbadala kuhusiana na hizo, wasijibu sera za Chama cha Mapinduzi bali waje na sera mbadala. Hicho ni kitu cha tatu ambacho nimekiona. Kitu cha nne ambacho hiki nimekipenda, vibe la ushangiliaji. Japokuwa walikuwa wachache pale Biafra, lakini mgombea akisema tu CHAUMMA, shangwe huku chini linainuka. Walikuwa wanawapa moyo sana viongozi wao, walikuwa very active kwa viongozi wao. Wakiinuka kucheza wanacheza wote, kwenye kujibu wanajibu wote, wakiulizwa wanajibu. So they were very active and I like that. Kwa hapo wanachama wa CHAUMMA, big up sana. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Mgombea anapokuwa juu, anaporudisha maneno kwa hadhira, hadhira inapokea, inashangilia, inafanyaje, ile inawatia moyo kweli viongozi wenu. And for that, salute kwenu wanachama mliojitokeza leo pale Biafra. Swala tano.
Usalama na kujipa hadhi. Pale niliona magari ya jeshi la polisi yapo pale, yanaingia kimya kimya, yamepaki, polisi wamekaa, wanazunguka, wanafanyaje, hakuna mtu amebugudhiwa. Kuna shangwe zilikuwa zinaendelea pale na pikipiki na nini, mashangwe pale, tunashangilia, wanafanyaje, wanacheza, lakini polisi walikuwepo pale kuhakikisha usalama wa raia na mali zao uko vizuri. So big up kwa jeshi la polisi kwenye mkutano wa CHAUMMA. Big up sana kwa CHAUMMA wenyewe pia kuwaona polisi ni part ya mkutano wao. So big up kwa wote wawili. Lakini kwenye kujipa hadhi hapa nitakuja kwenye ule msafara wa mgombea urais. Kwa kweli, kwa sababu siwezi kufananisha CHAUMMA na chama kama CCM, kwa sababu CCM najua tayari wana resources nyingi kuliko CHAUMMA, lakini hadhi waliojipa ule msafara wa kampeni ya mgombea urais na makamu wake kwenye kampeni za CHAUMMA, kwa kweli nimeufurahia. Big up. Nimeona gari ambayo imetoka tume, wamempa mgombea rais kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, imeandikwa pale Mwalimu, na gari nyingine kama mbili zimeandikwa Mwalimu Mwalimu. Kwa ni kujipa hadhi na kuonyesha kwamba okay, huyu ni mgombea urais na huyu ni mgombea wa nafasi ya makamu wa urais. Kwa hiyo kwenye usalama pamoja na kujipa hadhi wanachauma pia hapo nimepapenda. So kwa leo ni hayo machache niliyoona kwenye ufunguzi wa kampeni za Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, ambapo mgombea urais wake ni ndugu Salum Mwalimu na mgombea mwenza wake ni ndugu Devota Minja. Kila siku zinapozidi kusogea, nitakachokuwa nakiona nitakuwa nawapa. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga.